Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch. Yeye pamoja na Nandy naona wameamua kujisifia sana baada ya picha yao hiyo kuonekana ni nzuri, alafu imepigwa na wadada wazuri warembo. So wao pia wameamua kuiposti posti mara nyingi nyingi sana ili kama vipi hata iwe siku ya mwaka, iwe ni picha ya mwaka kutoka East Africa, kwamba bwana picha ya mastaa wa mwaka, picha ya mastaa ya mwaka ambayo ilipigwa kutoka East Africa ni ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Nandy. Kiukweli picha ni nzuri na wao pia wanazidi kujisifia kweli kweli kwamba ni wazuri kama Nandy ambavyo ametoka kusema kwamba yeye muonekano wao ni warembo, lakini watu wakumbuke kwamba ni wazazi, yani ni wamama wameshazaa. Unaona bwana, kwa hiyo wanajisifia kwamba wao ni warembo japokuwa washazaa. Kuna wanawake wengine ambao unakuta kizaa nzao moja tu tayari kashakongoroka. Kuzaa nzao moja tayari mtu kashaisha, lakini hawa wanakwambia ni warembo at the same time wameshazaa, au sio? Tanasha kupitia pia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hiyo hiyo picha, ukiachilia mbali na ile ya jana ambayo aliweza kuposti alafu na kusema kwamba when two queens link up, kwamba pale ambapo mamalikia wawili wanapokutana. Lakini pia leo tena amekuja na kuposti alafu na kusema kwamba a really one, alafu akaweka emoji ya maua, akaweka emoji ya love, akamtagi pale Nandy. Unaona bwana. So hapa wanazidi bado kuonesha jinsi gani ambavyo kiukweli wao ni warembo alafu wao ni wazuri, alafu hawaringi. Unaona bwana, warembo wazuri alafu hawaringi. Wako huko Kenya na Nandy tumeona ameweza kumwambia Tanasha Donna Oketch aliweza kumwambia siku ya jana kwamba usiku wa kuamkia leo itakuwa ni vibe la hatari sana kule Nairobi. So nadhani walikuwa wote. Nitajaribu kuwaletea video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa. Nadhani walikuwa wote wanakula maisha. Na by the way, Nandy ameenda kule peke yake, Tanasha pia yuko huko labda na mpenzi wake au peke yake pia. Nadhani vibe ilikuwa la hatari sana, la madem kama madem, bila kubanabanwa na wachumba zao au na wabwana zao. Noma kweli. Picha ni kali, wamejikubali, warembo ni wazuri, warembo ni wazuri mpaka wanakela. Watu wanasema Tanasha kiukweli ni mzuri bwana, amebarikiwa. Amebarikiwa kwenye kila kitu. Jana niweza kuletea ka video kamoja hivi, Tanasha alikuwa kitu tikisia wowowo. Watu wakakubali sana, wakasema da, kweli Tanasha Donna Oketch huyu ni mrembo kweli kweli. Kweli Tanasha Donna Oketch ni mrembo kweli kweli. Cheki shape lake jinsi ambavyo lilivyo kwa sasa, ni moto wa kuotea mbali. So yeah, vitu kama hivyo. Nataka niwapitishe kwenye comment mbili tatu, tuone watu wanasema nini. Huyu hapa anasema kwamba, anasemaje? Alafu anasema kwamba sijui kwa nini Diamond Platnumz alimwacha Tanasha Donna Oketch. Anasema mbona huyu mdada ni mstaarabu, yani hana skendo nyingi, alafu ni mtulivu na uzuri pia kajaliwa. Kwamba bwana Diamond Platnumz alifeli wapi mpaka kumwacha mrembo kama Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema hili swala linaniumaga sana isee, kumbe siko peke yangu, nimetokea kumpenda sana huyu mdada, na katika mahusiano ya Mondi yote niliyoyakubali ni akiwa na huyu bibie, ila ndo hivyo. Yakaja akasema itakuwa Diamond Platnumz huenda haruhusi kuoa. Yakaja akaendelea kwa kusema kwamba maana Tanasha Donna Oketch ni mzuri mno, alafu mtulivu, akamzalia mtoto kopi. Yakaja akasema tatizo sio muoaji Sadara. Yakaja akasema kweli kabisa yule jamaa sio muoaji. Kwa sasa kwamba mapenzi sio kama mnavyozani jamani, mlivyovitaja hapo ni vitu vya nje vya kuonekana, ila visivyoonekana na nyie bali muhusika hatuvijui. Unaona bwana kwamba vitu ambavyo watu wamevitaja ni mzuri wa muonekano, anaonekana ni mtulivu, lakini pia mstaarabu. Huo ni muonekano wa nje, lakini vile vya ndani muhusika ndo anaviona. Huyu akaja akasema kabisa yani. Yakaja akasema kwamba labda kwenye Freemason alisaini kuwa single daima na sio ndoa.
Yakaja akamwambia ulikuwepo kipindi ana saidi. Kwa sababu kwamba kuhusika katika swala la kitandani yupo yupo tu, anasema sio mchangamfu. Okay, kwamba Tanasha Donna Oketch inavyoonekana kwenye swala zima la kitandani yupo yupo tu na sio mchangamfu. Yakaja akasema umewaza kama mimi, yani itakuwa labda ndo hivyo. Huyu akaja akasema kama mlikuwa pamoja kabisa yeye katika kusaini kwamba kwenye Freemason atakuwa single daima, mlikuwa wote pamoja. Anasema kwamba wewe ulikataa kusaini au pia ulikubali kusaini, utakuwa single daima. Sasa kwamba kumbuka alimwacha Zari na kumuoa Mobeto. Kiufupi Diamond Platnumz anasemaje? Akakojoa kojoa pazuri kasoro kwa Mpemba. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Tanasha mwenyewe alisema aliona hakuna mapenzi tena. Yani Diamond Platnumz alimuepuka Tanasha, kwamba Diamond Platnumz alikuwa akimuepuka Tanasha ndo na yeye akaamua kujitoa. Kwa kifupi Diamond Platnumz ndo aliyemwacha Tanasha na Tanasha akaona isiwe shida kujipendekeza. Anasema kwamba akaamua kuondoka zake kurudi Kenya. So hapa naona watu wanakumbushiana tu stori za nyuma zilizopita. Huyu akaja akasema Wakenya wapole sana, hata mke wa Alikiba hanaga skendo za kipumbavu pumbavu aisee. Huyu akaja akasema unaweza ukawa mzuri lakini usiwe mtamu, upo nyonyo. Yakaja akasema kwamba wewe hata Zuhura anaishi kwa wasiwasi na huyo anajua kabisa Diamond Platnumz muda wowote anaweza rudi kwa Tanasha Donna Oketch. Huyo mdada ni mzuri sana, alafu ni mzungu, hanaga heka heka. Kwamba bwana Zuchu anaishi na Diamond Platnumz kwa wasiwasi kwa sababu anajua ipo siku atarudi kwa Tanasha. Kwa sababu kwamba Simba akapigwa na kitu kizito kichwani, haelewi pale mnavyomuona yeye anaamini kwamba Simba akapigwa na kitu kizito kichwani, haelewi pale mnavyomuona yeye anamuwaza Zuena. Do. Mwingine akaja akasema kwamba kiukweli mimi Tanasha nampenda sana. Huyo mwingine akaja akasema lakini jamani, mwanamke anaweza akawa mzuri mtulivu lakini hamridhishi kitandani hamridhishi mwanaume wake kitandani, lazima aachwe. Utashangaa mwingine sio mzuri kama Tanasha, hana mvuto ila kitandani yupo vizuri. Sio kila mzuri na mwenye mvuto basi amekamilika. Wekeni hilo akilini.